Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na Madrasatu As-Siyam, chuo cha funga, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na somo jipya kabisa lenye kuzungumza kuhusu sunani as-siyam, yani sunna za funga. Ndugu zangu Waislamu, sunna yetu ya leo ni as-suhur, suala zima la kula daku. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewahusia masahaba zake wa ummatahu, na umma wake wote, bilmuhafadhati ala aklati sahar, juu ya kuhifadhi na kulinda kula daku. Na hii inakuwa kabla ibtidai yaumi siyam, kabla hujaanza kufunga au siku ya kufunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, tasahharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri, kwani hakika katika kula daku barakatan, kuna baraka. Ndugu zangu Waislamu, as-suhur, kula daku ni mandubu ilaihi khilaf, bila khilaf, ni suna yenye kupendelewa bila ya khilafu yote mbele ya wenye ilmu. Kutokana hivyo, la yambaghi lisaim, haipasi kwa mwenye kufunga aache sunna hiyo japo ale kitu kidogo. Idh innahu la yuradu min as-suhur, kwani hakijakusudiwa kwamba ule daku ni kujaza mtu tumbo lake, bali yakfi an yaquma min akhir layl, bali kwake yeye inamtosheleza kusimama mwisho usiku, wa ya'khudha shiqqi tamra, na akachukua kipande ubale wa tende, au haswata mai, au hata chubo moja la maji, au madhqata laban, au hata chubo moja la maji la maziwa, yahuza barakata sahur, ili apate kumiliki na kufanikiwa na hiyo baraka ya daku. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema as-suhur au as-sahur, kula daku, akluhu barakatun, kula kwake kuna baraka. Fala tadauhu, basi usije ukaacha na kula daku. Walau an yajra ahadukum jur'ata min ma'i, japo mmoja wenu akachukua chubo moja la maji. Fa inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa mtukufu, wa malaikatahu, na hata malaika wake, yusalluna, wanamwombea na kumtakia amani wenye kula mutasahirin, wenye kula daku. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kula daku wakati wake uliopendelewa na vizuri zaidi ni wakati wa karibu karibu tena na sahur, yani wakati wa usiku kabla ya adhana ya alfajiri kuadhiniwa. Na hii inakusaidia mambo mengi. Inakusaidia kwanza kuweza kutekeleza ibada ya qiyamul layl, istighfar sahar, kuomba msamaha wakati wa usiku, na vile vile da'wati thuluth al-akhir min al-layl, kusoma dua ya thuluthi ya usiku, na hata swala zima la kusali sala alfajiri wa iktisali min man wajaba alayhi iktisal min junubin ahdath au haidhi wa nufasa qad tahurata. Itakusaidia hata kuoga na janaba, yule ambaye alipata na janaba au alipata na hadathi nyingine ya hedhi, ikiwa vile vile wenye nifasi itawasaidia. Kwa hivyo kuchelewesha kula daku ni sunna na kupingana vile vile na hawa ahlul kitab waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara.
Ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la tazalu ummati bikhairi, umma wangu hautaacha kuwa katika khairi daima, ma ajjalu iftara, pale watakapoharakisha na kula daku na kuftari, wa akharu as-suhur, wakachelewesha kula daku. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, faslu ma baina siyamina, kizuizi au tofauti iliyopo baina ya funga zetu, wa siyami ahli kitab, na funga ya waliopewa ahli kitab, akalatu sahar, ni kula daku. Ndugu zangu Waislamu, ala kuli hali, hiyo ndio sunna katika SUNNA ZA KUFUNGA, swala zima la kula daku. Wallahu a'lamu wa ahkam.